Inuka. Inuka. We mtumwa, hivi nitakupiga mpaka lini? Eh? Wewe ogopi kufa eh? Uogopi? Kweli nimeamini wewe ni kichwa maji. Bogus. Huna akili kabisa. Unalazimisha vipi mapenzi na mtu? Nishakwambia sikutaki. Huna hadhi ya kuwa na mimi. Mimi sio saizi yako. Usichoelewa nini hapo sasa? Eh? Kinachokera zaidi, yani umeniona na mwanamke kidogo tu njiani, umezimia. Hivi siku ukiniona na mwanamke kitandani, si utakufa kabisa eh? Wewe unadhani mzigo utakuwa na nani? Huo mzigo utakuwa nani ukinifia humu ndani? Eh? Unanitafutia kesi eh? Unataka ndugu zako wanione mimi mbaya? Seti. Eh? Yaani nilikuwa nakuona mwanamke wa maana kweli. Kumbe ni binadamu tu mwenye jinsia ya kike. Sikiliza mtumwa. Mkataba wetu ndio umeishia leo. Wewe ushakuwa mzigo kwangu. Sioni muhimu wewe kubaki hapa. Unanijazia tu uchoo hapa. Inabidi uondoke. Njoo. Njoo, usiogope. Kaa kimya. Nisikilize tena kwa makini. Shh. Hii ni amri na sio ombi. Naondoka hapa nyumbani. Nikirudi nikute ushachukua virago vyako vyote umeondoka kwenu. Umesikia? Ole wako nikirudi hapa nikukute. Nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanya maisha yako yote. Ole wako nakuambia.
Kitebe, nimekuwa kama nampigia mbuzi gitaa vile. Maana kila siku nakuambia juu ya uzuri wako na urembo wako, ila unielewi. Ila hakika najiona mwenye bahati sana kuwa kwenye mahusiano na wewe. Kijiji kizima sijaona mwanamke bora zaidi yako.
Fundikila, unajua mimi nakuwa sitaki kwa sababu moyo wangu unakosa amani nikihisi unanidanganya.
Unamaanisha nini ukisema hivi?
Namaanisha natamani kusitisha haya mahusiano.
Kitebe, mambo gani unaongea sasa? Eh? Usitishe mahusiano kisa ule mpuuzi?
Ndio, kwa sababu ya mtumwa.
Nishakwambia mtumwa hakufiwi hata robo. Ukijiangalia wewe kuanzia juu hadi chini, mtumwa aingia hata kidogo kwako. Alafu kweli mimi nikawe na ule bonye mbele yako.
Lakini umemuoa. Basi kama unaweza achana naye unioe mimi.
Kitebe, unajua unanikosea sana. Yule mwanamke mimi sijamuoa. Kama unamaanisha nimtimue pale kwangu,
Fresh, mimi namtimua tu ili niwe na wewe. Si chochote wewe.
Kweli.
Ah, timua mbuzi yule. Eh? Wewe ndio kila kitu kwangu. We. Kitebe! We Kitebe! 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 Kitebe mpenzi wangu, mbona nikimbia? Haya mambo ya kawaida tu, tukae chini tuongee. Eh? Mbona unafanya hivyo mpenzi wangu? Unaniachaje hivi hivi? Eh? Na umsala wote huo.
Hivi upo sawa kabisa? Funikila nakuuliza upo sawa? Yaani badala umjali mkeo ndani, uko bize kuniita mimi. Haya unataka nini?
Acha kumfikiria huyo mtumwa. Tena nimefurahi zaidi alivyotuona pamoja ili ajue mimi nipo upande gani. Na ashadhihirisha kweli mimi nakupenda. Eh? Na kweli nishakwambia ndio kila kitu kwangu. Nimekuchagua wewe. Usichoelewa nini sasa hapo mpenzi wangu Kitebe?
Achana naye. Yaani umeona mtumwa kapata matatizo aliyoyapata kwa ajili yangu mimi na wewe. Afu unahisi mimi najisikiaje? Mimi ni mwanamke unajua. Funikila ndo nilitoka kuambia. Sijisikii vizuri. Ona mtoto wa watu anavyokuwa. Ha?
Nishakwambia yule mimi simpendi, nakupenda wewe hapo. Wewe ndio mwanamke nilikuchagua, nakupenda, wewe ndio umeuteka moyo wangu.
We!
Eh, mpenzi.
Wewe unanipenda mimi? Sikiza nikwambie kitu. Kama wewe unanipenda kweli mimi ungeanza kumjali mtumwa ndani. Wewe unipendi. Ungekuwa unanipenda mimi usingeishi na mtumwa hapa. Unashare naye kitanda kimoja. Eh? Afu unasema unanipenda mimi. Hivi unanipenda?
Mtumwa, mtumwa, mtumwa.
Mtumwa.
Kitebe, tuongea baadaye. Kuna mambo yashakuwa mengi. Hebu ondoka. Tuongea baadaye sawa? Ondoka, ondoka. Mtumwa. Acha kunichora pumbavu. Nitakuacha hapo udondoke upasue kichwa hapo. Mtumwa, hebu nisikilize. Kaa kimya.
Inawezekana kwa upande wako unaniona mimi nakosea, ila kiuhalisia mimi nipo sahihi kabisa. Najua wewe ni mwanamke mzuri na una vigezo vyote vya kuwa mke wa mtu, ila sio kuwa mke wangu mimi Fundikira. Haitatokea hata siku moja mimi kuwa mume wako kamwe. Wewe siku zote umekaa hapa ujiulizi, sija hata kukutolea barua, sina hata mpango wa kukuoa. Wewe mwanamke wa aina gani wewe? Eh? Naona sasa tunapoelekea wanataka ndugu zako wanione mimi mbaya. Unanitafutia kesi ya mauaji. Si ndio eh?
Fundikira, kumbuka wewe ndiye uliyenitongoza mimi. Mimi sikutoka tu kokote nikaja hapa kwako.
Kaa kimya. Mimi naomba kesho asubuhi ikifika, kukisha kucha, uchukue virago vyako vyote uondoke hapa uende kwenu. Sitaki tena nione sura yako hapa. Nadhani nimeeleweka.
Unakumbuka nilikujibu nini ulipofuta jibu lako kwa mara ya pili?
Ah, wow. Mambo. Wow. Naenda wapi mpenzi? Mbona nipuzia mpenzi? Eh? Nitasubiri mpaka lini unipe jibu langu? Nishakwambia nakupenda mtumwa. Mbona unielewi? Hmm?
Fundikira, na wajua vizuri sana wanaume, tena hasa wanaume wa hiki kijiji. Yaani sijui utaniambia nini.
Mimi ni tofauti na wanaume wa kijiji hichi. Mimi ni wa kipekee sana. Na mapenzi juu yako ni ya dhati. Naomba nikubalie ombi langu.
Lakini mimi kwa sasa hivi siko tayari. Unatakiwa usubiri kwanza.
Ah, mtumwa mpenzi wangu, nitasubiri mpaka lini sasa? Eh? Mpaka lini nitasubiri? Nitaamini vipi kama unanipenda? Eh? Mimi nakupenda nishakwambia. Na ili niamini kuwa unanipenda, lazima tufanye hili tendo ndio niamini una mapenzi ya dhati mtumwa. Njoo basi baby tufanye. Eh?
Hapana. Tutafanya tu muda utakapofikia. Kwa sasa sio wakati wake. Maana mimi kwenye maisha yangu mwanaume pekee atakayenioa ndio anayeweza kunitoa usichana wangu.
Baby, mtumwa, kwani kuna ubaya gani mimi nikitoa usichana wako? Wewe si unanipenda mimi? Kuna athari yoyote tukifanya hili tendo? Eh? Baby, niaminishe kama unanipenda kweli. Eh? Njoo basi. Mtumwa.
Sawa, nimekubali. Lakini nimekubali kwa sababu nakupenda. Na ninafanya kwa kuwa umeniambia kuwa utanioa. Ninaamini wewe ndio mume wangu.
Mtumwa, kweli kabisa uliamini mimi sitakuoa? Eh? Kweli mimi nitakuwa na akili timamu kweli? Maana una kila sifa na kigezo cha kuwa mke wangu. Kwa lazima nikuoe baby. Kwa hiyo hakuna ubaya wowote tukifanya hili tendo sasa hivi. Maana wewe tayari ni mke wangu na mimi ni mume wako. Mimi ni wako milele. Mtumwa, usiogope. Nakupenda. Ndiyo, nakumbuka vizuri kila kitu. Ila yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Na huu unaoanza sasa ni ukurasa mpya. Na kauli yangu ndo ile ile. Mimi sio mtu sahihi kwako. Habari ndo hiyo.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kunichezea?
Fundikila, unategemea ni mwanaume gani atakaye kuja kuniona ikiwa wewe ndio umenitoa usichana wangu?
Kaa kimya. Nitakuja nikupige, nitakutufua tufua watu wajae hapa nione mimi mbaya. Umenisikia eh? Mimi sasa hivi nasonga mbele, siangalii tena nyuma. Kwanza kinyesi cha kale hakinuki. Kwa hiyo usinikumbushie tena ya nyuma. Hii ni amri na sio ombi. Nadhani nimeeleweka. Nalala mimi hapa. Kwanza nimegaili. Naenda kulala chumba cha pili. Ole wako. Ole wako unyanyue kwato zako unifate kule. Nitakufanya kitu kibaya ambacho hutasahau maisha yako yote. Na naondoka na shuka langu hili. Baki hapo pigwe na baridi hadi ufe. Shwaini mkubwa.